Ya magonjwa, juu ya shida, juu ya homa, juu ya paralaizi, juu ya ndoa zilizoharibika, juu ya wanaume walioharibika, juu ya wanawake walioharibika, juu ya mabinti wanaoitwa changu doa, sijui changu na mapya na wapi, sijui wanaitwa watu walevi. Yeye ni daktari, anatibu magonjwa ya kila aina. Yeye hana kipimo, lakini ana uweza wa kutibu magonjwa hayo. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Ukiniuliza alisomea wapi, na majibu madogo tu, alisomea mbinguni kwa Baba. Haleluya jamani, haleluya. Hawa jamaa wakahangaika kwamba watamfikishaje mgonjwa wao kwa Yesu Kristo. Biblia inasema mmoja wao inaelekea alitoa wazo, akasema jamani, hapa bwana hatutaweza kupitishwa na hawa jamaa, hapa tutumie njia mbadala. Biblia inasema wakapanda juu kwenye paa, wakaezua bati za mwenye nyumba. Hawakujali wataambiwa walipe au la, na sijui hata ilikuwaje, ukiniuliza mimi sina habari. Walipoezua wakamshusha mgonjwa wao kupitia juu ya paa, wakamshusha usawa wa Yesu Kristo aliyokuwa amesimama akiendelea kufundisha na kuhudumia watu. Ah, glory to God. Hallelujah. Biblia inasema alipoiona imani yao. Hebu tamka tena imani yao. Sema imani yao. Alipoiona imani yao, akamwambia yule mgonjwa, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Sasa mahali pale palikuwako na wazee. Unajua wazee wa dini, Mafarisayo na Masadukayo. Wakasema huyu anakufuru, atasemaje umesamehewa dhambi zako wakati mwenye kusamehe dhambi ni mmoja tu, Mungu aliye hai. Wakati wananung'unika, hawazungumzi kwa sauti kubwa. Biblia inasema Yesu akafahamu nafsini mwake. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo naomba nikwambie, hapa ulipokaa, Mungu Yesu Kristo anakujua hata unachokiwaza, anajua hata ulichopanga. Haleluya. Anajua hata unachotamani kwenda kukifanya usiku wa leo, yeye anakijua. Na nakushauri katika jina la Yesu aliye hai, madamu tumekuja katika mkutano huu, kama umepanga kwenda kufanya mabaya, airisha leo. Airisha kabisa sasa hivi. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Yesu akasema umesamehewa dhambi zako. Wakati majamaa yanajadili jadili, Yesu akawauliza akasema, vyepesi ni vipi kumwambia mwenye dhambi umesamehewa dhambi zako, au kumwambia jitwike godoro lako uende? Akasema mpate kujua mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi hapa. Jamani, haleluya, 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 haleluya. Hapa duniani kuna watu wanahangaika sana kwamba wanataka wafanye dhambi za kila aina, halafu waende mbinguni. Wakifika mbinguni wakasamehewe dhambi mbinguni. Nisikilize, Biblia iko wazi kwamba Yesu Kristo alikuja duniani akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Ukimwamini leo utasamehewa dhambi zako, utafutiwa deni zako, utatakaswa, utakuwa mwana wa Mungu aliye hai. Na Utaenda moja kwa moja mbinguni kwa Baba. Jamani, piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Achana na dhambi na kumfuata Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Hebu inua mkono wako wa kushoto, inua mkono wako wa kushoto, nyosha vizuri kiganja chako. Tazama hapo kwenye kiganja chako kuna herufi gani? Kuna herufi gani? M. Unaelewa maana yake? Hakuna mwenye herufi A, kila mtu ana herufi M. M maana yake mauti. Nafahamu jioni ya leo kwamba hakuna mwanadamu atakayekwepa mauti, hayupo. Pengine wale watakaobaki mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Jamani, haleluya! Yesu atakaporudi mara ya pili, Biblia inasema wale watakaokuwa hai atakapokuwa na shuka watabadilishwa mili yao, watavaa mili ya kutokuharibika, na kisha watamlaki Bwana mawinguni, na hivyo watakuwa na Bwana milele. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Lakini wanadamu wa leo ambao wako leo, wako sahihi, Biblia inasema watapita kwenye kifo. Alafu naomba nikwambie historia ndogo tu. Yaani ni kama hivi, wewe unatoka Singida unaenda Dar es Salaam, alafu kifo chenyewe kinatokea Dar es Salaam kinakuja Singida. Sasa uliza, mtakutania wapi? Halo? Muulize jirani yako, mtakutania wapi? Siku gani? Saa ngapi? Na dakika ngapi? Kuna mtu ana majibu? Kuna mama moja nilikuwa nimemhubiri injili pale Kilosa mjini. Kidogo akajisikia pressure za moyo zimepanda kidogo. Wakamwambia wala na nani? Alienda mwenyewe. Ndoka na begi lake na nguo zake huyo Muhimbili. Alipofika Muhimbili wakampeleka kule kwenye zile mashine kule ndani. Yalipowashwa tu yale mataa, akaliona lile limashine lile linashuka la kupima pressure na mambo yote mengine. Pale pale alizima, ndio kwa heri. Alikifuata mwenyewe. Sikiliza jioni ya leo, Yesu anakupenda. Jamani, amina. Yesu anakupenda. Wewe ni mtu wa thamani mno. Wewe ni mtu wa maana mno. Yesu ananena kwamba jioni ya leo katika maisha yako, ukiruhusu imani ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka jioni hii. Na utakapokuwa umeokoka, wewe utaungana na jopo kubwa la watakatifu waenda mbinguni. Utakuwa mwana wa Mungu aliye hai. Imani hufanya njia ya mambo kutokea. Wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye umefungwa, wewe ambaye unateseka, wewe ambaye umeteswa, jioni ya leo imani inafanya njia. Ukiamini kwamba Yesu ni Bwana, Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha, utaokolewa na utafunguliwa kutoka kwenye mateso ulionayo. Haijalishi umeteseka miaka mingapi, haijalishi umesumbuliwa miaka mingapi, haijalishi umefungwa kwa namna gani, Yesu ni njia. Haleluya! Yesu ni uzima, Yesu ni Mwokozi, Yesu anaweza kukufungua na kukutakasa na kukuweka huru jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Yesu akiwa anaendelea, wakamshusha yule jamaa. Walipomshusha Akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Wale jamaa wakati wanaendelea kubishana, Yesu aliwajibu akawaambia, nisikilize, mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi duniani. Nisikilize jioni ya leo, mkutano, enyi watu wa Singida, nisikilize leo. Imani hufanya njia ya mambo kutokea katikati ya maisha yako. Katika kitabu cha Waebrania anasema imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nisikilize, tunaponena kwa habari ya wokovu, kwa imani watu wanaokolewa, kwa imani watu wanatakaswa, kwa imani watu wanafunguliwa, kwa imani watu wanawekwa huru, kwa imani watu wanapokea uzima, kwa imani watu wanatangaziwa uhuru wao kutoka kwa maroho ya mapepo na mashetani. Kwa imani watu wanafunguliwa maroho ya mizimu. Kwa imani watu wanafunguliwa maroho ya ukahaba na uzinzi, wanawekwa huru. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa imani tu, hauhitaji fedha nyingi. Imani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna watu wanafikiri, sema kale ka kijana unajua kanaongea tu, hakajui kuna nguvu ya pombe. Pombe ina nguvu gani wewe? Wewe tuulize sisi. Sisi tulikunywa na pombe zingine ambazo wewe hujawahi kunywa. Kuna mtu hapa amewahi kunywa pombe ya muhogo? Nakuuliza, umewahi kunywa pombe ya muhogo? Naomba nikupe ushuhuda. Unapokunywa pombe ya muhogo, ile pombe unapiga pegi, halafu unachukua kipande cha nyama cha kwanza unatupia, cha pili unatupia, ili utafunie kidogo na ile pombe. Halafu inaposhuka unaona inashuka inaunguza mpaka itakapokaa. Yesu Kristo kwa uweza wake, haleluya, kwa imani katika yeye, yeye alituokoa na mateso ya pombe inaitwa pombe ya miakaya. Yesu akatuokoa, Yesu akatufungua, Yesu akatuweka huru. Wako wachawi waliofunguliwa. Nisikilize, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 8 unamwona mchawi mmoja aliyekuwa anaitwa Simoni. Huyu Simoni alikuwa mchawi na alikuwa na uchawi wa dinari 50,000 miaka hiyo ya enzi za Biblia. Biblia inasema alipomwona Anania, alikuwa Anania, alipomwona Filipo akizihubiri habari njema za uzima, Biblia inasema Simoni mchawi alikimbia, akatupa uchawi, akamkimbilia Yesu, akamwamini Yesu. Alipomwamini Yesu, uchawi wake ukachomwa. Nisikilize jioni ya leo, ewe mchawi uliyeko hapa, tunakuletea habari za uzima. Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Mwokozi, Yesu Kristo ni uzima. Njoo kwake uokoke leo, njoo kwake ufunguliwe leo, njoo kwake utakaswe leo. Uchawi ulionao ni matakataka, ni mavumba tu, hayana maana. Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Bwana. Njoo kwa Yesu leo. Haleluya. Njoo kwa Yesu.